Mkuu wa wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi Onesmo Buswelu amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali ya wilaya hiyo ili kukagua na kuona hali ya utoaji wa huduma za afya kwa wagonjwa. Akiwa hospitalini hapo, Buswelu amesema ameridhishwa na huduma inayotolewa kwa wagonjwa wanaofika katika hospitali hiyo, huku akisema serikali imeboresha miundombinu ya afya ikiwemo huduma hasa kwa upande wa kinamama. Lengo ni kuhakikisha mama na mtoto wanakuwa salama kabla na baada ya kujifungua.
Tumekuja hapa kwa kustukiza, kukagua na kuona jinsi ambavyo huduma zinatolewa kwenye hospitali yetu ya wilaya, na tumeridhika sana kwa sababu tumewakuta akina mama ambao wameleta wagonjwa, wengine vijana wameleta wake zao, na tumeona akina mama ambao pia wamejifungua. Kila mmoja analizika na utoaji wa huduma katika hospitali yetu ya wilaya ya Tanganyika. Na hili kila Mtanzania aliyeko ndani ya Tanganyika ana kila sababu ya kujivunia kuwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amewezesha mambo makubwa ambayo hapo mwanzoni hatukuwa nayo hapa Tanganyika. Hatukuwa na vifaa, hatukuwa na theater, hatukuwa na hii wodi ya mama na mtoto, hatukuwa na sehemu ambayo kina mama angekuja hapa akajifungua aidha kawaida ama kwa upasuaji, ilikuwa lazima ende Mpanda. Leo tunapozungumza na sisi hapa wengine ni mashuhuda, tukiwepo hapa amekuja mgonjwa ameletwa na ambulance kutoka Kasekese na tayari huku ndani wanaendelea kumhudumia. Wito wangu kwa wananchi wa Tanganyika wote waendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu ambaye amewekeza fedha nyingi kwenye hospitali hii, amewekeza fedha nyingi kwenye maeneo mbalimbali yakiwemo magari kama ambulance, amewekeza kwenye vituo vya afya vingi. Tuna vituo vya afya vingi katika wilaya yetu. Akina mama na akina baba tuendelee kufuata taratibu ambazo madaktari wanatuelekeza za kuwahudumia wajawazito, kwenda kliniki na kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu zote, tukizingatia pia swala zima la lishe ili tupate watoto wenye lishe njema wasio na udumavu, na tuendelee mama kumlea ambaye ametoka kujifungua ili hatimaye afya yake irejee vizuri, aweze kulea mtoto na maisha yaendelee.
Akizungumza kaimu mganga mfawidhi hospitali ya wilaya ya Tanganyika Dr. Hassan Said amewataka wanawake kuachana na dhana za kujifungulia nyumbani, hali ambayo inasababisha vifo vya mama na mtoto.
Mwahi kuja hospitali alafu tuache zile tabia za zamani za kujifungulia nyumbani, kwa sababu kujifungulia nyumbani kuna madhara makubwa sana. Sisi tupo hospitali, kuna mama wengi wanapoteza, inapelekea wanapoteza maisha tu kwa sababu tu ya kujifungulia nyumbani. Kwa hiyo mimi niwaombe na niwashauri mjifungulie hospitali, kwa sababu serikali ya awamu ya sita imejenga vituo vingi sana vya kutosheleza na vyenye vifaa na vyenye watumishi wa kutosha kwa kiasi chake. Kwa hiyo kujifungulia nyumbani sana sana kuihujumu serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo nyinyi mliokuwepo pamoja wajumbe wa wenzenu waliokuwepo huko vijijini na sehemu nyingine mbalimbali, kuwa mama tu akiwa na uchungu awahi hospitali, sio kujifungulia nyumbani. Yaani usisubiri mpaka imefika hatua ya mwisho mama anajifungulia njiani au anakuja hospitali tayari ameshakuwa amepata nini shida ya mtoto, shida aidha mama au mtoto.
Kwa upande wao kina mama wanaopatiwa matibabu katika hospitali hiyo wameeleza jinsi huduma zinavyotolewa, huku kina baba waliosindikiza wake zao wakishukuru serikali kwa kuboresha huduma za kijamii.
Nilikuja tarehe 17 kujifungua, walinipokea vizuri, hatimaye nimejifungua. Nashukuru sana kwa ushirikiano wao.
Nilivyokuja hapa jana, nilikuja hali yangu sio nzuri, lakini walinipokea vizuri na wakanitibia kwa haraka. Mungu akanisaidia nikajifungua salama. Kwa huduma yao ipo vizuri.
Nilikuja hapa na changamoto ya mke wangu, nilikuwa nimemleta kujifungua. Naishi Ugala. Nilifika huko kulikuwa na kituo cha afya, wakaniambia mke wako ana shida ya pressure. Wakati wa kujifungua uende kwenye hospitali kubwa. Sasa nikaja hapa kwenye hospitali hii hapa, nilipomfikisha mke wangu alihudumiwa vizuri. Baadaye akajifungua mtoto wa kike na namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pia serikali naishukuru sana kwa huduma ambayo imetoa kwa mke wangu.
Nimetokea Kasekese, nimeleta mgonjwa mke wangu, lakini nimepokewa vizuri tu. Saa hizi wameanza kutibiwa.
Aidha, Buswelu ametoa msaada wa vitu mbalimbali kwa kina mama wanaotibiwa katika hospitali hiyo. Mimi ni Swaumu Katambo.